Naam, uhali gani mtazamaji wa Mpira Kwanza, karibu tena, ungana nami Sports Lady Miss Us, na leo nakusogezea stori tatu kutoka Msimbazi, ambapo kiungo Clatous Chama anapigwa alama nyekundu ndani ya klabu hiyo, huku Boko akitangaza hali ya hatari kwa timu zinazocheza ligi kuu, na striker wa Simba Miraji Athumani Sheva akitangaza vita ya kuwania kiatu cha mfungaji bora. Kutoka Msimbazi, kiungo mchezaji Clatous Chama raia wa Zambia anaweza kuwa mmoja wa wachezaji watakaopigwa panga katika dirisha dogo la usajili kutokana na kumezwa na starehe za jiji la Dar es Salaam. Imeelezwa kuwa Chama amekuwa na mambo mengi nje ya uwanja yanayopelekea kushindwa kuwa msaada mkubwa kwa Simba kama ilivyokuwa awali. Chama alitua Simba msimu uliopita akitokea Power Dynamos ya Zambia, ambapo alikuwa moto wa kuotea mbali na kuisaidia timu hiyo kutinga hatua ya robo fainali ya ligi kuu ya mabingwa Afrika na kutoa ubingwa wa ligi kuu bara. Katika siku za hivi karibuni kiungo huyo ameshuka kiwango, ambapo hata katika mechi ya juzi Jumamosi dhidi ya Ruvu Shooting hakupangwa kikosini. Habari zisizo na shaka ambazo Mpira Kwanza imezipata ni kuwa kiungo huyo ameshuka kiwango kutokana na kutofanya mazoezi yanayotakiwa na badala yake amekuwa akitumia muda mwingi kwa ajili ya kufanya starehe nje ya uwanja. Kwa sasa viongozi wa Simba wanajadili juu ya uwezo wake kwa sababu ameshuka sana tofauti na wakati ule akitua kutokea nchini kwao Zambia. Mpira Kwanza ilimtafuta katibu wa Simba Dr. Arnold Kashebe juu ya ishu hiyo na alikuwa na haya ya kusema. Kuna kamati ya usajili ambayo inadili na masuala hayo, so siwezi kulitolea ufafanuzi swala hilo. Tukiachana na hayo ya Mzambia Chama, striker na nahodha wa Simba John Boko, wakati akitarajia kuanza kucheza katika kikosi cha kwanza muda wowote kutoka sasa, ameweka wazi kwamba pacha yake na Meddie Kagere itafunga mabao ya kutosha. Boko amesema hayo licha ya kwamba hadi sasa bado hajacheza hata mechi moja na Kagere kutokana na kuwa majeruhi. Boko na Kagere kwa sasa ndio wanaotazamiwa kuiongoza safu ya ushambuliaji ya Simba katika mechi ya ligi kuu, ikiwa ni baada ya kucheza sambamba tangu msimu uliopita. Striker huyo ameiambia Mpira Kwanza kuwa licha ya kwamba ameshindwa kucheza sambamba na Kagere hadi sasa, lakini anaamini atakaporudi kuunganisha pacha hiyo watazisumbua sana timu nyingi za ligi kuu. Niseme tu wazi kuwa naona kabisa tutasumbua wakati ambao tutacheza pamoja nikitoka katika majeruhi ambayo yamechangia kwa kiwango kikubwa kutocheza hadi sasa katika timu, alisema Boko. Na mbali na hayo ya striker Boko, lile vuguvugu la kuondoka kwa kocha wa Simba Patrick Aussems ndani ya klabu hiyo linaweza kuisha wakati wowote, huku zikitajwa sababu nyingi ambazo zimechangia kuondoka kwake ikiwemo kiungo Jonas Mkude. Inatajwa kuwa Mkude amemponza Aussems kutokana na kocha huyo kuwa na urafiki wa karibu na kiungo huyo kiasi cha kushindwa kumpa adhabu anapofanya vitendo vya utovu wa nidhamu ambavyo vimekuwa vikijirudia mara kwa mara. Na kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali ambavyo vipo ndani ya Simba vinadai Mkude ni moja ya sababu ya kutimuliwa kwa Aussems kutokana na aina ya malezi ambayo kocha huyo alikuwa akimpa kiungo huyo. Na hivi karibuni Mkude alitimuliwa timu ya taifa katika mechi dhidi ya Equatorial Guinea na alikaa nyumbani na kutokuja katika timu hadi wakati ambapo wenzake walirejea ndipo naye akarudi. Na aliporudi kambini kocha akataka kumpanga kwenye mechi iliyofuata, lakini viongozi wakagoma na kumwambia anatakiwa akae jukwani kwa kuwa hakuwa amefanya mazoezi na timu. Lakini pia kumekuwa na makosa mengi ambayo kiungo huyo aliyafanya na bado kocha alimwacha bila kumchukulia hatua zozote zile za kinidhamu licha ya kwamba tayari alikosea. Kilisema chanzo hicho ambacho ni moja kati ya vigogo wa klabu hiyo ya Msimbazi. Ili kuweka mzani sawa, Mpira Kwanza ilimtafuta katibu wa Simba Dr. Arnold Kashebe kuzungumzia hilo, ambapo alisema Juu ya hilo la adhabu zinazochukuliwa, kuna kamati ya maadili ambayo ndio kila kitu. Wao wanatoa maamuzi kwa wachezaji wote ambao wanafanya utovu wa nidhamu. Lakini ni labda mseme ninyi ni kwa namna gani mnataka tutoe adhabu kwa wachezaji hao. Lakini wakati hayo yakijiri, striker wa Simba Miraj Athman Sheva ameingia katika vita kuwania kiatu cha mfungaji bora kwa kutamka naye anatamani kiatu hicho. Sheva alitamka hayo ikiwa ni baada ya kufikisha magoli 6 akiwa nyuma ya kinara anayeongoza katika chati hiyo Meddie Kagere kwa mabao 2 tu. Sheva ambaye alianza katika kikosi cha vijana Simba ameiambia Mpira Kwanza kuwa kiatu hicho cha ufungaji bora atakitwaa endapo atapangwa mshambuliaji wakati kama ambavyo anatumika hivi sasa. Unajua mimi ni winga, lakini kwa siku hizi mwalimu amenibadilishia nafasi na nimekuwa nikitumika kama mshambuliaji wakati na sio kutokea pembeni. Kama nitaendelea kuwa katika eneo hilo, nina uhakika kuwa naweza kuibuka na kuwa mfungaji bora kwa sababu najituma na ninapambana katika kila mechi nifunge, na unaona juhudi zangu zinazaa matunda. Kitu kikubwa mimi napambana tu pale ambapo napewa nafasi, na hiyo ndio imekuwa sababu kubwa ya kiwango changu unachokiona hivi sasa, alimaliza Sheva. Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata story hot za kimichezo za nje na ndani ya nchi, usisahau kusubscribe chini ya video hii, bonyeza alama nyekundu ya subscribe ikifuatiwa na alama ya kengele itakayojitokeza. Utakuwa tayari ni mmoja wa wanafamilia wa chaneli yako pendwa ya Mpira Kwanza. Lakini pia waweza kutazama video zetu nyingine kwenye playlist na unaweza kulike na kucomment chini ya video hiyo. Asante na karibu sana.